Hakuna kitu kizuri duniani kama kuwa na afya bora. Kwa ukiwa na afya bora, unaweza kufanya kazi kwa bidii, ukasoma vizuri, ukapata mafanikio, lakini pia ukaweza kukamilisha malengo yako ya kila siku katika maisha yako ya kila siku. Nikukaribisha katika kipindi cha MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12:30, tuweze kuzungumza kwa pamoja yale yote yanayohusiana na afya zetu. Naitwa Dafrosa Prosper, karibu sana. Leo katika kipindi cha MEDICOUNTER tutazungumzia maumivu ya kichwa. Kila mtu kwa namna moja ama nyingine ameshawahi kupata maumivu ya kichwa. Wapo watu ambao wanafahamu nini chanzo cha maumivu hayo ya kichwa, lakini wapo ambao hawafahamu nini kimesababisha mpaka akapata maumivu ya kichwa na kuishia kunywa tu dawa za maumivu kwa mara zote hizo ambazo alikuwa amepata maumivu ya kichwa. Sasa basi, kupitia kipindi hiki cha MEDICOUNTER leo hii tutaweza kufahamu nini kinasababisha maumivu ya kichwa, lakini pia katika kichwa cha binadamu ni vitu gani hasa vilivyomo ndani ya kichwa hiki cha binadamu. Dr. Patience Luoga Njenje kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, daktari bingwa wa magonjwa ya mishipa ya fahamu, ubongo, atakuwa na sisi hapa leo kuzungumza kwa pamoja kuhusiana na swala zima la maumivu ya kichwa.
Maumivu ya kichwa ni tatizo ambalo liko kwa watu wengi. Kwa wenzetu Marekani kwa mfano, kuna watu walifanya utafiti, waligundua kwamba nusu ya watu wazima wanapata shida ya kichwa kuuma. Na labda pengine hata mahospitalini imekuwa ni chanzo kikuu cha watu kwenda hospitali kwa sababu ya kichwa kuuma. Kwa hiyo hiyo ni tafiti ambayo iko Marekani. Lakini kwa hapa kwetu pia mwelekeo ni huo huo, kwamba kwa namna hii au nyingine au kwa wakati fulani katika maisha kila mtu anakuwa ameugua kichwa kuuma. Sasa kichwa kinafahamika, manake ni uso, masikio kwa ujumla. Kuna vitu vingi katika kichwa. Kuna mishipa, labda tungesema tu kuna fuvu hili liko ndani, hii ndio inashikilia kichwa. Kwa hiyo ndani kuna ubongo, na ubongo ni ule ambao nilieleza siku za nyuma, lakini huu ndio ubongo huko ndani ya fuvu. Na labda katika ubongo huu tukichukua hii huyu bwana hapa, unaweza kaona nje ya fuvu kuna nyama. Okay? Kwa hiyo katika hizi nyama sasa kuna vitu vingi. Unaona kuna jicho pale, kuna sikio liko hapa pale limeondolewa kadiri ya hii picha hapa. Lakini pia kuna mishipa ya damu ya kupeleka damu kichwani, lakini pia kurudisha damu kupeleka kwenye moyo. Kuna mishipa mingine ya fahamu pamoja na misuli. Naonyesha hii kwa sababu mtu kama anakuja ana shida ya kichwa kinauma, ni kazi ya daktari kujua kwamba kichwa kinauma kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubongo ndani, okay, fuvu haina shida sana, au kwa sababu ya nyama hii, au kwa sababu ya mishipa hii ambayo iko nje, au kwa sababu ya jicho, au kwa sababu ya sikio. Kwa hiyo mtu anakuja anasema kichwa kinauma, sababu ziko aina mbalimbali. Okay? Kwa hiyo tunatenganisha aina za kichwa kuuma katika makundi makubwa mawili. Kuna kundi la kwanza na kundi la pili. Kiingereza wanasema primary headache and secondary headache. Primary headache yani ndo kundi la kwanza. Ni lile kundi ambalo sababu zake kuziona kupitia vipimo huwa inakuwa ngumu kidogo. Sio kwamba hazipo, sababu zipo, lakini kwenye vipimo unakuwa huwezi kuona. Nasema hii kwa sababu wengi wanakuja hospitali, wanakuja kliniki, anakuwa ashapima tayari. Yaani mtu anatoka nyumbani, unajua siku hizi kuna mitandao. Anaenda kwenye kompyuta anaangalia, okay, kichwa kinauma, sababu ni nini? Au nifanyeje?
Kompyuta yenyewe inakupa tu kila kitu, nasema okay, wewe pima CT scan, pima MRI, fanya hiki. Kwa hiyo mgonjwa anaenda hospitali kwa sababu hela anayo, anaenda hospitali anasema mimi nimekuja nataka nipime CT scan, nataka nipime MRI. Sasa mtu wa hospitali umekuja mwenyewe unasema unataka kupima, hata kupima. Okay, kwa hiyo unalipa, unapima, mtu wa kusoma anasoma, radiographer, I mean radiologist anasoma, anasema iko normal, iko kawaida. Sasa ukishasema iko kawaida na mtu kichwa kinauma, anasema ah, haiwezekani. Sasa naumwa nini? Kwa hiyo anatoka anakuja kwa daktari mbio, mimi nimeenda nimepima kichwa kinaniuma, wanasema eti sina kitu. Kwa hiyo kundi hili la kwanza hili, aina hii ya kwanza, primary headache, mara nyingi sana kwenye vipimo hutaona kitu, ingawa sababu ipo. Kuna magonjwa mengi ambayo yanapelekea katika hili kundi la kwanza, tunaita pandauso, migrainous headache, migraine. Lakini kuna maumivu mengine ya kichwa ambayo unayapata kwa sababu ya tension, kwamba mtu umefanya kazi na hivi kazini boss labda amekutishatisha kidogo, unarudi nyumbani uko tense, kichwa kinauma. Lakini kuna wengine basi unakuta kichwa kinauma kwa sababu ya niseme mishipa. Kama nilivyoeleza hapo, kuna ubongo ndani, lakini pia kuna mishipa pamoja na misuli yake. Okay. Kwa hiyo najaribu kueleza kundi la kwanza la maumivu ya kichwa. Katika kundi la kwanza hilo pia kuna mishipa, yani nje huku kama nilivyosema, mishipa maana yake inamaanisha mishipa ya fahamu. Kuna mishipa ya damu na ya fahamu, facial nerves. Kuna wakati inapata matatizo, trigeminal nerve. Hii mishipa inakwenda na peleka mawasiliano kwenye meno upande huu na upande huu. Kwa hiyo mgonjwa anakuja anasema mimi kichwa kinaniuma upande huu. Kwa hiyo unafikiria hivi shida ni nini? Shida ni mishipa, shida ni nini? Okay. Kwa hiyo inaweza kuwa shida ni mishipa ya fahamu ambayo iko katika ule upande na matatizo, ndio maana kichwa kinauma. Okay. Kwa hiyo hii ni katika kundi lile la kwanza. Lakini kundi la pili sasa ni lile kundi ambalo sababu zake ukipima unaziona vizuri kabisa. Sasa hapa ziko nyingi. Na kwa kweli labda tuseme katika kundi la pili hili ni muhimu sana kutokosa sababu. Yaani daktari unapima lazima uione ile sababu. Kwa sababu kuiona ile sababu ndo uzima hasa kwa mgonjwa, na hata tiba yake inakuwa ni nzuri zaidi kama unatibu kile chanzo. Mtu ambaye alipata ajali siku za nyuma anaweza akapata kichwa ambacho kinauma endelevu. Kwa anakuja anasema bwana kichwa kinaniuma. Kwa hiyo unachojaribu kuuliza vipi, ulishaipata ajali? Kwamba nilipata ajali labda mwaka jana, nilipiga upande huu hapa, lakini baada hapo ndo kichwa kinauma. Kwa hiyo unajua kwamba kichwa kinauma kwa sababu ya ajali. Fuvu lilishake, lilitikisika, ubongo ukatikisika. Kwa hiyo mapato yake kichwa kinauma. Lakini chanzo cha pili katika kundi la pili hili la kichwa kuuma, secondary headache, ni uvimbe ndani ya ubongo. Kwa sababu ndani ya fuvu humu ndani fuvu ile halitanuki. Yaani miaka yote ilikuwa hivi ukishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo kama ndani kuna uvimbe kwenye ubongo, kwa hiyo katika uvimbe kule ndani ni kwamba inabidi utanuke. Sasa ubongo huu kwa kutanukia hakupo kwa sababu kuna fuvu. Okay? Sasa kwa sababu kuna uvimbe unatanuka na hamna kwa kutanukia, kwa pressure inaongezeka ndani ya fuvu kwenye ubongo. Pressure ikishakuwa kubwa, kichwa kitauma. Kwa mtu anakuja anakuambia, na mara nyingi katika uvimbe wengi wanakuja wana historia ya kichwa kuuma muda mrefu, kwa sababu inaanza kidogo kidogo, kwa sababu uvimbe wenyewe unakuwa taratibu. Sasa ikifikia stage ya kwamba uvimbe sasa umekuwa kweli kweli, unakuta pressure inakuwa kubwa, basi mtu atakuvumilia hawezi, ndio kwanza anafunga safari kuja hospitali. Okay. Kwa hiyo hii ni aina niseme chanzo cha pili. Lakini chanzo kingine basi mishipa ya damu inapata matatizo. Pata matatizo manake inaweza kapasuka kwa mfano, kamwaga damu, vitu kama hivyo. Wanakuja watu wanakuambia kichwa kinaniuma kweli. Na labda pengine katika kundi hili unakuta wamepata matatizo ya kuvuja damu kwenye ubongo, mishipa imepasuka. Atakwambia mimi kichwa ambacho nimeugua safari hii sijawahi kuugua toka nizaliwe. Yaani maumivu makali sana. Kwa hiyo daktari unapiga mawazo, itakuwa labda amemwaga damu kwenye ubongo, kwamba mishipa imepasuka, inaitwa vascular cause. Okay. Labda katika kundi hili pia sababu huwa inakuwa ni pressure pia.
Pressure ya kupanda namaanisha. Watu wanakuwa wanaishi tu pressure ya kupanda ipo, maisha yanaendelea, lakini kutibiwa haendi, dawa anapewa hashushi, yuko busy na hivi. Kwa hiyo unakuta baadaye inakuja mishipa inapasuka, anapata stroke, kiharusi. Okay? Kwa hiyo anapata maumivu ya kichwa kwa sababu ya mishipa imepasuka. Okay? Lakini wengine wanapata magonjwa. Magonjwa maanake wadudu. Wadudu kimaanisha malaria, kichwa kitauma. Unaweza kupata wadudu virus, ukapata minyoo, labda minyoo ile kwa mfano ya nguruwe. Ukila inakaa kwenye ubongo kule unapata kichwa kitauma. Okay? Na labda katika kundi hili sasa wengi ndo tunadhani kwamba kichwa kikiuma basi ni malaria. Na huwa tunapata wagonjwa mara nyingi sana kwamba mtu anakuja anakwambia mimi yani kichwa kinaniumaga sana. Kila kikiuma kichwa mimi nakunywa dawa za malaria. Na kwa bahati mbaya ugonjwa ambao watu wanaofahamu mtaani huku ni malaria. Magonjwa mengine watu hawajui. Malaria, okay. Mengine kwa kuwataja tunasema UTI, sio typhoid. Kwa mtu anakuja kwa daktari anasema mimi nahisi na malaria. Kwa nini? Kichwa kinaniuma. Na ndio maana nafikiri kwenye TV naonaga tangazo la Wizara ya Afya inasema sio kila homa ni malaria. Na vile vile nafikiri kuna haja ya kuongeza tangazo hili kwamba sio kila kichwa kuuma ni malaria. Kwa sababu tunapata wagonjwa ambao wanakunywa dawa za malaria kila wakati. Wanakunywa dawa za maumivu kila wakati kwa sababu tu kichwa kinauma mara kwa mara. Tumekuwa na shida ya madaktari wagonjwa uwiano, kwamba wagonjwa ni wengi kuliko madaktari. Kwa hiyo nje una wagonjwa 50, daktari mmoja uko ndani humo. Kwa hiyo mtu anakuja bidi akupe historia ya kuhusu kichwa kuuma labda miaka 2. Unakuta watu wanakuwa hawana muda. Dakika 2 tu amemaliza, haya hebu pima kwanza malaria. Msikilize kwanza mtu akupe historia ya kichwa chake kuuma. Kwa sababu kila aina ya kichwa kuuma kinakupa hint, yani kidokezo kwamba labda inakuwa ni ugonjwa fulani. Na hasa kundi la kwanza lile, kama nilivyosema, ukipima ukisema kapime kwanza CT scan, kapime kwanza MRI, itakuja iko normal, iko kawaida. Kwa hiyo mtu haumwi, anaumwa hata kama kipimo kiko kawaida. Kwa hiyo lazima nguzo kubwa kwa kundi la kwanza ili kujua mtu anaumwa nini ni kupitia kuchukua historia. Ukishajua chanzo utatibu. Kama mtu chanzo ni uvimbe kwa mfano kwenye ubongo, tiba yake ni kuondoa uvimbe. Ukitoa uvimbe basi mambo yataendelea vizuri. Labda mtu amekuja umegundua chanzo chake ni tension. Tension maana yake stress, msongo, iwe wa mawazo au msongo wa kazi, msongo wa kila kitu. Na kabisa wengi wanakuja wanalalamika kichwa kinauma. Ukijaribu kuuliza utagundua tu kwamba hapa chanzo cha hiki kichwa ni kwa sababu ya msongo wa mawazo. Sasa msongo wa mawazo unaweza kuwa chanzo au vyanzo vingi. Kwa mfano kwenye ndoa, watu wanagombana kwenye ndoa, wanapeana maudhi, mtu anachukia kweli kweli na inamuumiza mpaka kiasi kwamba kichwa kinauma kinauma kinauma. Kwa hiyo ukijaribu kupata suluhu katika suala hili la mahusiano, maana na kichwa kitakuwa kimepona. Okay. Kuna watu wanakuja kwa sababu chanzo ni kazini. Watu wanafikiri kufanya kazi mpaka saa 6 usiku ndo mfanyakazi bora. Hapana, kazi haziishi. Tenga muda kwamba muda wangu wa kazi saa 2 mpaka saa 9. Hata kama kazi haijaisha usibebe kwenda nayo nyumbani. Yaani mtu anatoka kazini na begi tena lingine anaenda kuendelea nyumbani. Kwa hata muda wa kupumzika ule unakuwa hakuna. Kwa hiyo mtu kama akija kulalamika kichwa kinauma, tunajua tu kwamba chanzo ni kazi imemzidi. Kwa tiba yake utamshauri kwamba bwana, hebu jaribu kupanga ratiba yako ya muda. Na wakati mwingine pengine hata kurelax ni muhimu. Unaweza kurelax, kuruhusu mwili uweze kulegea, tunamaanisha labda kufanya mazoezi. Kwa sababu ukifanya mazoezi unasahau kila kitu na mwili unachangamka. Kwa sababu toka asubuhi mpaka jioni umeinama tu kwenye kompyuta. Hata chakula nakuletea, tukuletee nini? Leta sijui hiki na hiki na hiki, unakula hapo mezani. Kwa hiyo huna muda wa kurelax. Kwa hiyo nazungumzia kuhusu kichwa ambacho kinauma kwa sababu ya msongo wa kazi, msongo wa mawazo, tension headache. Okay. Lakini kuna kichwa ambacho kinauma kwa sababu ya matatizo ya masikio na macho. Kwa hiyo utatibu shida ya sikio. Na ndio maana madaktari wanafanya kazi kwa umoja. Kwa mgonjwa akija nikimsikiliza, nikiona kwamba mgonjwa huyu inawezekana kichwa kinauma kwa sababu ya sikio, Kwa nitampeleka kwa daktari wa masikio. Yeye atamuona, atatibu, kichwa kitakuwa kimeisha, kuliko kuendelea kumeza dawa za malaria. Na vile vile mtu wa masikio naye akimuona mgonjwa ambaye anaumwa na kichwa au daktari wa macho kwa mfano, ataona huyu mtu yes anaumwa kichwa, lakini chanzo sio macho, nafikiri kuna chanzo kingine. Kwa hiyo daktari atamtuma kwetu sisi, tutamuona, tutajua chanzo nini na tutatibu kile chanzo. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana.
Tuelekee katika segment yetu ya pili, segment ya maswali na majibu. Daktari atuambie kuhusiana na swala zima la kizunguzungu, kipanda uso, lakini pia je, ni sahihi kutumia dawa pasipokuwa na maelekezo ya daktari?
Vyanzo viko vingi. Kama damu, wingi wa damu uko kidogo ndani ya mwili, mtu atapata kizunguzungu. Okay? Lakini kuna watu wanakuja wanapata kizunguzungu kwa sababu tu pressure iko juu, utapata kizunguzungu. Lakini kuna wengine wanapata kizunguzungu kwa sababu ya uvimbe kwenye ubongo, unapata kizunguzungu. Kwa hiyo kizunguzungu sio ugonjwa, ila ni dalili ya ugonjwa ambao uko ndani. Kama ilivyokuwa homa, joto kuwa juu, sio ugonjwa, ila ni dalili ya ugonjwa ambao unao. Dawa yes ni nzuri, inatusaidia, lakini pia dawa ina madhara yake, inaita side effects. Okay? Kwa hiyo Panadol itatuliza maumivu. Nakumbuka nilipata mgonjwa mmoja, yeye amekunywa dawa za malaria kwa muda wa mwaka mzima kila wiki kwa sababu tu ya kichwa kinauma. Kwa hiyo kwake ni malaria tu, kwamba mimi nashangaa hii malaria haiponi. Na bahati mbaya sana kwa kwetu hapa, ukienda hospitalini, amini duka la dawa, wewe sema tu dawa unayotaka unapewa. Hebu nipe kwanza alo, unapewa. Lakini kule kwa wenzetu kwa mfano nchi ambazo zimeendelea, hutapata dawa mpaka aone cheti cha daktari ambaye amesajiliwa. Kwa hiyo hii inatuumiza. Sababu ni hii kwamba watu wanameza dawa bila kujua anaumwa kitu gani. Okay. Kwa hiyo utakunywa Panadol utatuliza. Kila siku unakunywa itakusaidia, lakini wakati mwingine hii dawa hii itakuletea athari. Kwa mfano Panadol inaleta athari kwenye ini. Ini linakuwa linaharibika. Okay. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kujua chanzo alafu utibu chanzo kuliko kutuliza.
Si kila homa ni malaria, lakini pia si kila maumivu ya kichwa ni malaria. Cha msingi ni kwenda hospitali mapema kuweza kupata matibabu. Karibu segment yetu ya tatu, segment ya maabara, ambapo leo tutakuwa naye Grace Bira kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Yeye atakuja kutuambia kipimo cha tezi dume kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ambapo majibu yanamfikia mgonjwa.
Hapa nitazungumzia kipimo cha tezi dume PSA. Sample inapotoka wodini au kliniki inaletwa katika kitengo kinaitwa pre-laboratory, pre-lab kwa ajili ya kuwekewa specimen ID number, ambayo hii ni hii barcode number. Hii specimen ID number ndio ina identify kwamba hii sample namba yake ni hii hapa, na majibu yote yanaingizwa kwa kutumia namba hiyo, barcode number. Baada ya kuwekewa specimen ID, zinapangwa zinapelekwa katika idara husika kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi kuona kama huyu mtu je, ana kansa ya prostate, kansa ya tezi dume au la. Maana hii test inaonyesha dalili ya kansa ya tezi dume, sio confirmatory test. Kipimo chetu cha PSA tunapopokea kutoka pre-lab, tunakuja tunakifanyia centrifugation au tunakizungusha dakika 10. Hakina tofauti na kipimo kilichopita cha sukari. Tunazungusha dakika 10. Baada ya dakika 10 tutatoa, tutaenda kuoda kwenye kompyuta na kuingiza kwenye mashine. Baada ya hapo tunakuja kwenye kompyuta tunaoda.
Baada ya kuoda, naingiza details za mgonjwa Nuhaira, nachagua gender ya mgonjwa. Baada ya hapo nachagua kipimo chetu cha total PSA. Total PSA, baada ya kuchagua na add order. Na add order ili mashine yetu iweze kukitambua kwamba sasa hivi kuna kipimo cha PSA inaweza kukifanya na kutoa majibu baada ya dakika 40. Maana hichi kipimo kinachukua muda mrefu kidogo. Baada ya kuoda, sasa ninachukua testi yangu niliyo-order naiweka kwenye mashine. Mashine itachukua yenyewe na itafanya. Baada ya dakika 45 itakuwa imesha send majibu kwenye kompyuta. Ushauri wangu ni kwamba wale wote wanaohisi kwamba wana tezi dume, hasa wa baba, labda akiona dalili labda anakojoa mara kwa mara, au labda akiona dalili kwamba size ya nani ya prostate imeongezeka, anaweza kuja kucheki tezi dume. Anakuja kucheki hii PSA ni kipimo chetu, ni primary test, sio confirmatory test kwa ajili ya kansa ya prostate. Baada ya kipimo cha PSA normal range yake ni 1 mpaka 4 nanogram per mil. Ikizidi hapo sasa mgonjwa anaandikiwa kipimo kingine for further investigation cha biopsy. Yaani biopsy ni kinyama kitatolewa hapo, kitakatwa na daktari, kitapelekwa kwenye idara nyingine inaitwa histopatholojia for further investigation. Itakapofika huko histopatholojia ndio wataconfirm huyu mgonjwa ana tatizo la kansa ya tezi dume au la, au labda ni prostatism, yani enlarge of prostate or not.
Kufikia hapo kipindi cha Medicounter hakina la ziada. Ni matumaini yangu kwamba umenufaika vya kutosha kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, maumivu ya kichwa, lakini pia mmepata kufahamu si kila maumivu ya kichwa ni malaria, hivyo cha muhimu ni kwenda hospitali. Ni kuacha dondoo ya siku ya leo, ambapo leo tutakuwa tukizungumzia msongo wa mawazo. Mpaka wiki ijayo, naitwa Dafrosa Prosper. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali vya Azam TV, burudani kwa wote.
Kijue chanzo cha msongo wa mawazo. Kabla ya kutafuta njia za kukabiliana na msongo wa mawazo, ni vyema ukajua ni nini hasa kinacholeta msongo kwenye maisha yako. Je, ni kazi unayofanya, familia, mahusiano, maisha magumu ama watu fulani? Msongo wa mawazo ulionao wewe umeutengeneza kutokana na mazingira. Yajue mazingira hayo ili uweze kuondokana na msongo. Chanzo kikuu cha msongo wa mawazo ni kujaribu kubadili vitu ambavyo hauwezi kuvibadili ama vilivyo nje ya uwezo wetu. Kwa mfano, ni ngumu sana kubadili tabia ya mtu, hasa watu wazima. Badala ya kila siku kukasirishwa na matendo yao, unaweza kuchagua jinsi ya kuguswa na matendo yao. Kubali watu wana mapungufu yao na ishi nao kwa jinsi walivyo. Pia jifunze kusamehe, itakusaidia sana kupunguza msongo wa mawazo. Tenga muda wa kupumzika na kufurahia kila siku. Hata kama kazi yako ni ngumu kiasi gani, hakikisha kila siku una muda wa kupumzika na kufurahia maisha. Kaa karibu na watu unaowapenda na kuwafurahia. Fanya kitu unachokipenda na kukufurahisha kama michezo. Hii itakusaidia sana kuondokana na msongo wa mawazo. Jenga afya yako. Ni rahisi sana kukabiliana na msongo wa mawazo kama utakuwa na afya njema. Fanya mazoezi ya viungo, kula mlo kamili, epuka vileo na madawa ya kulevya, kunywa maji ya kutosha na pata usingizi wa kutosha. Matatizo mengi ya kiafya yanayotukumba binadamu yanatokana ama yanazidishwa na msongo wa mawazo. Unaweza kusema matatizo yanaleta msongo wa mawazo, ila msongo wa mawazo ndio unaoleta na kuzidisha matatizo. Epuka ama kabiliana na msongo wa mawazo ili uweze kuwa na maisha yenye furaha.